A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hii ni video ya kwanza ambayo ni dibaji katika mfululizo wa video mbalimbali juu ya utafiti wa kisayansi katika Qur'ani takatifu na hadithi za Mtume Muhammad, amani na salamu za Mwenyezi Mungu zimfikie. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hii ni video ya kwanza ambayo ni dibaji katika mfululizo wa video mbalimbali juu ya utafiti wa kisayansi katika Qur'ani takatifu na hadithi za Mtume Muhammad, amani na salamu za Mwenyezi Mungu zimfikie. Innal hamdalillahi, sifa kwa hakika ni za Mwenyezi Mungu. Nahmaduhu, tunamsifu, wanasta'inuhu, na tunamtegemea, wanastaghfiruhu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari za nafsi zetu, wa min sayyiati a'malina, na vitendo vyetu vilivyo vibaya. Man yahdillahu fala mudilla lah, atakayemongoza Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kumpoteza. Wa man yudhlil, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atampoteza, fala hadiya lahu, hakuna atakayeweza kumongoza. Wa ashhadu, na nashahidi, anna la ilaha, hakuna Mwenyezi Mungu illa Allah, ila Mwenyezi Mungu huyo mmoja Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa anna Muhammadan, na kwa hakika Muhammadan abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na mtume wake. Fa inna asdaqa alhadithi, kwa hakika hadithi iliyokuwa ya ukweli, kitabullahi taala, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu alitukuka. Wa ahsanul hadi, na uongofu ulio bora, hadiyu Muhammadin, ni ule uongofu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sala za Mwenyezi Mungu na amani imfikie. Wa sharrul umuri muhdathatuha, na mambo yaliyokuwa ya shari ni yale mambo ya kuzua baada ya kuja dini. Wa kullu muhdathatin, na kila kilichozuliwa ni bid'a, ni jambo jipya ambaye tunaweza kuita kwa Kiingereza innovation. Wa kullu bid'atin, na kila hilo jambo jipya, dhalalatun, ni upotevu. Wa kullu dhalalatin fi nar, na kila lililopotevu linamwelekeza binadamu kwenda katika moto wa Jahannam. Baada ya kuzitaja sifa zake Mwenyezi Mungu mtukufu na za mtume wake, sala na amani zimfikie, tutaendelea kujikumbusha na baadhi ya miujiza ya manabii maarufu watatu: Nabii Musa, Nabii Isa na Mtume Muhammad, sala na amani zake Mola zimfikie. Kwa kifupi, miujiza ya Musa katika enzi ya wachawi waliokuwa hodari sana katika kazi yao. Muujiza wa Nabii Musa ni maisha yake tangu utotoni na uhusiano wake na Firauni, na pia muujiza mkubwa uliokuwa wakati wa kupambana na Firauni na wachawi wakati huu. Mwenyezi Mungu akajalia fimbo iwe silaha yake ya kupambana na Firauni na wachawi. Miujiza ya Isa au Nabii Isa katika enzi ya madaktari walikuwa wana elimu kubwa ya udaktari katika wakati huo. Miujiza yote ilikuwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtakatifu. Alizungumza alipokuwa mtoto mchanga, kama tutakavyosoma katika Qur'ani au kama tunavyosoma katika Qur'ani, samahani. Meza ya chakula kutoka mbinguni, Walipomwomba chakula waone aya eti itoke chakula kutoka mbinguni, basi akaomba Mungu meza ya chakula ikatoka mbinguni na ikashuka hivi hivi wanaiona. Kuponyesha vipofu na wenye maradhi ya ukoma, Alipojenga udongo katika umbile la njiwa na baadaye kumfufua. Alijua waliokula na wanayeweka nyumbani kwa akiba ya baadaye. Aliweza kufufua maiti kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Miujiza hiyo ilitingisha madaktari wakati huo kwa kuweza kutibu maradhi makubwa kwa njia ya ajabu. Kwa hiyo Nabii Musa ilikuwa ni enzi ya wachawi na Nabii Isa ilikuwa enzi ya madaktari wakubwa. Na miujiza ya Mtume Muhammad katika enzi ya elimu. Katika wakati huo hao watu wa Makka walikuwa hodari sana katika lugha yao. Walikuwa hodari sana, ni enzi ya elimu, walikuwa hodari sana, walikuwa waandishi hodari katika mashairi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na Qur'ani ambaye ilikuwa imezidi elimu zote za wakati huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta muujiza. Katika muujiza wake ni kupasua mwezi, Isra na Miraji. Alitaja mambo yatakayotokea baadaye, na Qur'ani ndiyo muujiza mkubwa uliobaki katika enzi zote tangu kipindi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani na sifa zake Mola zimfikie, mpaka mwisho wa dunia na ulimwengu. Yani muujiza wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka enzi zile mpaka dunia hii na ulimwengu, Mwenyezi Mungu atakapoondoa huu muujiza wake utasimama. Utasimama. Sisi tuna bahati kubwa kupewa muujiza huu wa Qur'ani ambao una faida mbalimbali zisizokwisha, na ndiyo tutakaoshughulikia katika utafiti wetu huu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura namba 6 aya namba 37 na 38 kwamba Qur'ani haikuacha kitu chochote bali imekitaja. Katika hii aya tutaisoma aya yote hii. Anasema vipi? Anasema wakalu laula nuzila alayhi aya, wakasema hao watu wa Makka, hao makafiri wakamwambia Mtume, basi angelishushiwa, laula nuzila alayhi aya, angeshushiwa basi aya au muujiza wowote ule kutoka kwa min rabbihi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu wake. Kul inna Allah qadirun, waambie kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu ana uwezo ala an yunazzila ayatu, katika kushusha huo muujiza, walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi hawajui. Wama min dabbatin, na hakuna mnyama fil ardhi, katika ardhi hii, wala ta'irin, wala njiwa, yatiru bijanahaihi, atapangani kwa mabawa yake, illa ummamun amthalukum, illa ni mataifa kama nyinyi. Ma faratna, na hapa ndio nataka kuwaletea hiki kipande cha aya ambacho kinahusiana na utafiti huu. Wanasema ma faratna, hatukuacha fil kitabi min shay, katika Qur'ani hii chochote. Thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha kwa Mwenyezi Mungu mtafufuliwa. Yaani Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakuacha kitu. Kila ambacho katika ulimwengu huu utakisoma, Qur'ani imetaja alhamdulillah, kwa njia moja au njia nyingine. Na katika aya nyingine sura ya namba 18 aya namba 109 Mwenyezi Mungu anasema hivyo hivyo kuonyesha elimu yake kubwa. Mwenyezi Mungu anatuonyesha elimu yake kubwa. Anasema kul law kana al-bahru, waambie kama hii bahari midadan likalimati rabbi, ingelikuwa ni wino, wino, lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Yani huo wino ungelikwisha kabla hujamaliza elimu ya Mwenyezi Mungu au kumaliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia wewe chukua bahari zote hizi ugeuze wino, uandike elimu ya Mwenyezi Mungu, uandike, wala itakwisha bahari hiyo. Na hiyo yote tena anatuambia kwenye sura nyingine, kwenye aya nyingine anasema Sura ya 31 aya namba 27, walau annama fil ardhi min shajaratin, kwa hakika kama katika ardhi hii ingelikuwa miti aklamun, yani ingelikuwa kalamu, walbahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin, na bahari Mwenyezi Mungu angeongeza bahari nyingine saba. Ma nafidat kalimatullah, maneno ya Mwenyezi Mungu yasingekwisha. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu kweli ana nguvu, mwenye hikma. Wewe jaribu kufikiri tu, haya maneno naona madogo, lakini jaribu kufikiri hiyo bahari saba na hivi hiyo kawino, ungeweza kuandika wewe, utaandika wewe mpaka ishi yote hiyo, utaweza kuandika elimu yote kweli? Ulimwengu huu nakwambia kuna mengi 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 ya kusoma. Sisi watu wajinga, binadamu si watu wajinga, hatujui kitu. Kuna elimu kubwa sana, kubwa kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, wala si mchezo. Na Mwenyezi Mungu anatu challenge katika kutuonyesha kwamba sisi hatuna chochote. Sasa kama kweli tunajigamba tuna akili na kwamba tunajigamba sisi kwamba Mungu hayupo, ni sisi ndo sisi ndo sisi tunajua science. Mwenyezi Mungu anatu challenge, na challenge kwa Kiswahili tutaita changamoto. Kiswahili kinatupita sasa, na sasa hivi tumeacha kuzungumza Kiswahili muda mrefu kwa ajili ya masafari, Lakini alhamdulillah internet inatusaidia. Changamoto ndio challenge, kama sikosei. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia faliyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, waambie walete mfano wa Qur'an kama kweli hao wakaidi, kama kweli wanazungumza kweli. Ule mfano tu wa Qur'ani, sio ile Qur'ani yenyewe, ule mfano tu. Wewe zua yako, andika yako, wewe hodari wa kuandika, basi ujiandike, andikie, ifanane na Qur'ani. Lakini hajawahi kutokea karne 14 toka alipoletewa Mtume mjuu sallallahu alaihi wasallam, alipoletewa hii Qur'ani mpaka leo hajawahi kutokea mtu aliyeweza kuandika mfano wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu hakusimama hapo, bali anatuuliza, anatupa challenge nyingine, changamoto nyingine. Anakwambia sasa katika sura katika chapter number 17 aya namba 88, na hiyo ya mwanzo ilikuwa katika chapter 52 aya 34. Mwenyezi Mungu anasema qul la in ijtama'atil insu, waambie binadamu wakikusanyika wote, waljinnu, na majini wote, ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, ili walete mfano wa Qur'ani. Sasa wacha ile ya mwanzo kuzulia, kopi Qur'ani. Sasa wewe umeshindwa hiyo ya mwanzo, hii ya kujizulia yako, sasa kopi Qur'ani kama Qur'ani, mfano Qur'ani ulete kama hii kitabu hiki. La yatuna bimithlihi, hawataweza kukaleta mfano huu, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata wakasaidia na pamoja na majini na binadamu wote. Sasa wajaribu kufikiri watu waliokufa wote toka enzi aliumba Mwenyezi Mungu dunia hii mpaka leo hii, mngekusanyika wote na majini wote ambao hatuwajui, mkasema nyinyi ndio mna elimu sana, mlete Qur'ani, hamtaweza, hamtaweza. Mwenyezi Mungu anakupa challenge ya pili, mmeweza, mmeshindwa kuleta hadithi, sasa leteni kitabu, mmeshindwa. Sasa challenge ya tatu, Mwenyezi Mungu anakuambia mmeshindwa hayo, sasa leteni sura 10 tu. Am yaquluna iftara, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amezua hayo. Kul, waambie, fatu bi ashri suwari mithlihi, waambie walete sura 10 tu mfano huo, mfano huo Qur'an, muftariyatin, wazuezue huko, wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, kisha mwaite wale mnawataka nyinyi, asikuwa Mwenyezi Mungu kama kweli nyinyi wa kweli. Basi wameshindwa mpaka leo, hajawahi kutokea mtu akaleta chapter 10. Sasa mmeshindwa kuleta mfano wa Qur'ani, mmeshindwa kuleta aya, mmeshindwa kuleta mfano wa Qur'an, hadithi yoyote, mmeshindwa kuleta Qur'ani yenyewe. Sasa tunashindwa aya 10 hizo. Sasa Mwenyezi Mungu anakuja tena challenge ya 4, anatuambia haya, leteni chapter moja tu. Am yaquluna iftara, wakasema nini? Mtume kazulia. Kul, waambie, fatu bi surati mithlihi, basi leteni sura hii moja. Wad'u, na muite, mwaite, man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, wale ambao mnataka nyinyi, wale ambao mnawategemea nyinyi, wale viongozi wenu waite, in kuntum sadiqin, kama kweli nyinyi watu wa kweli. Basi hajawahi kutokea mtu akileta hata chapter moja. Unaona maajabu, hata chapter moja, yani wewe uandike. Sasa hiyo imerudia tena katika sura nyingine, ilikuwa ni katika Chapter namba 10 aya 38. Sasa hii inayofuata katika chapter ya pili kama sikosei ni Bakara, namba 23. Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntum fi raibin, hiyo hiyo kama hiyo ya mwanzo ya chapter 1 imerudiwa aya hii. Mwenyezi Mungu kwa hekima yake anarudishia aya hii tena kuthibitisha, kuambia kama anarudishia na kuuliza swali hilo, anatuliza swali hilo, wa in kuntum fi raibin, kama nyinyi mna shaka, mimma nazalna, ambaye tumemshushia ala abdina, kwa mja wetu, tumemshushia mja wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatu bi suratin, leteni sura moja mimithlihi, ya mfano huo, wad'u shuhadaakum, naite mashahidi wenu, midunillahi, sio kwa Mwenyezi Mungu, kuntum sadiqina, kama kweli mnasema kweli. Basi toka enzi hizo mpaka leo hajawahi kutokea hata mtu mmoja. Hajawahi kutokea. Wote waliofanya wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa. Hao waliosoma na madigiri yao katika ulimwengu na PhD hao wamesimama, wameshindwa, mtaka kushindana na Qur'ani wameshindwa. Hawajawahi kuleta hata sura moja. Binadamu wote, ujanja wao wote na masayansi yote na elimu zote walizosoma hawawezi kuleta hata hiyo sura moja. Basi mimi nakwambia, wacha sura moja, hata hiyo aya moja. Wacha aya moja, hata hilo neno moja la Qur'ani huwezi kuleta. Hata herufi hizo zilizopangana katika Qur'ani ni muujiza. Kwa kifupi, muhtasari wa dibaji hii ambao ni mfululizo, Mwenyezi Mungu akipenda, wa video mbalimbali za sayansi ambazo matokeo ya hao ndugu watafiti wanavyuoni ulimwenguni wamefanya juhudi ambazo nitawaletea Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo muhtasari huu kwa kifupi, haiwezekani kugeuza, kuzidisha au kupunguza herufi, aya au sura yoyote wala mpangilio wake, kwani kila sura hapo ilipo hivyo ilivyo, huwezi kutia mkono. Na vyote hivyo, herufi, aya au sura vimepangwa kwa kufungamana kwa ufundi, yani linguistic architect ya hali ya juu sana, wa hali ya juu sana, na science na elimu zote zimeshirikiana. Yani wewe huwezi kugeuza, Huwezi kugeuza. Na mashehe na maulama ulimwenguni wamehifadhi Qurani, huwezi kugeuza. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu atahifadhi Qurani yake mpaka siku dunia atakapoiondoa. Hii Qurani amehifadhi, hakuna mtu wala hajawahi kutokea mtu akagusa. Na ukigusa tu watu watajua, watu watajua kwa sababu imehifadhiwa Qurani. Na isitoshe ziko elimu na vitu na kuna vitu mbalimbali tutaona katika video zinazokuja, utajua kwa nini Qurani watu wameshindwa. Tulikuwa tujui mwanzo, lakini sasa tumesoma alhamdulillah, tunaona hawa wanavyuoni wanatuonyesha, kila siku wanagundua vitu mpaka wewe unajua, unakubali kwamba kweli hakuna uwezo mtu kuweza kuandika kitu kama hiki. Na vyote hivyo vimepangwa kufungamana na ufundi architect wa hali ya juu sana, ambao sisi binadamu hatuna uwezo huu, hata kwa kutumia vyombo vya kisasa vyote tulivyo navyo au vya baadaye tusivyovijua. Katika video zijazo utafahamu vizuri jambo hili na utaona kwamba Qur'ani ni muujiza mkubwa sana. Nitawaleteni utafiti uliofanywa na wanavyuoni mbalimbali. Kazi yangu ni kuzichunguza na kuchagua yale yenye uhakika na kujiepusha na zenye makosa au zisizo uhakika. Hii ndio mwisho wa video ya kwanza. Mungu akipenda tutakutana tena katika video ya pili. Ninakuacheni katika imani, amani yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama ziwafikie na rahma na baraka za Mwenyezi Mungu.